Sasa na mimi wakati nataka kuruka kwenye gari na gari hapo iko spidi, wote wale wamefanikiwa kushuka.
Mm. Yeah.
Yaani kaona roho nyingine inaniambia baki kwenye gari.
Okay.
Nikawa nimebaki kwenye gari.
Mm.
Nilipokuwa nimebaki kwenye gari, kilichotokea akakata kona.
Mm. Yeah.
Yaani kiasi kwamba kama mimi ningeshuka pale kwa upande aliokuwa amekata kona, akawa amekata hivi ili barabara, ile gari ikawa imechora saba.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo alipoifunga hivi, ile gari ikawa imenyanyuka sana juu, alafu ikawa imejikita chini.
Mm. Yeah.
Ilipojikita chini pale, basi ndo tukawa tuko kwenye, ikawa ndo bahati sasa gari imesimama.
Imetulia.
Basi baada ya hapo
Mm.
nikamshukuru Mungu pale kwa ajili ya hilo tukio, lakini bado wazo langu lipo tu kwamba tukifika Singida mimi niachane nao.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kilichokuja kutokea hapo baadaye,
Mm. Mm.
wakaja kwa sababu wale Wachina walikuwa wanatengeneza barabara pale chini, na muda huo mabasi yanayotoka Arusha na wapi yakawa ni mengi, kwa hiyo barabara ikawa imefungwa.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi gari moja yale ya Wachina yale excavator likatupa msaada kutuvuta kutupandisha juu, tukawa tumetoka kule tukapanda kwenye gari, alikuharibika kitu chochote, tukaendelea na safari.
Ah, okay, sawa. Yeah. Mm. Ndio. Sawa.
Baada ya kuendelea na safari, tumetembea tumetembea sana, tumefika sehemu barabara, yani barabara gari yote ilikuwa barabara nzima ni changamoto kali ambazo tulikuwa tumepitia.
Mm. Ndio.
Basi tukawa tumetembea tukafika, kuna sehemu fulani wanapaita Itaja, ni maeneo ya Singida Singida.
Ndio.
Gari sasa ilikuwa iko kwenye speed afu iko kwenye down.
Ndio.
Wakati tumetembea ile difu kuna difu ikakatika ya trailer, ya kwenye trailer, ile difu ikawa imekatika, alafu ilipokatika ni imeachia kabisa, zile tairi zikaenda zikarudi zikakutana na tairi zingine za nyuma.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Okay.
Kwa ile gari ikawa kama vile zile tairi zimekamata, ikawa imepiga kama breki, alafu zile tairi zikajinyanyua, yani hii ukutela ikajinyanyua juu kulingana na namna ambavyo yani imekatika nzima nzima, ikaenda ikakutania hapo.
Yeah. Ah, okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tena pale gari ikawa imeyumba kabisa, imeyumba kama ikawa imepoteza direction, ikataka kutoka nje ya barabara, lakini kwa sababu bado muujiza wa Mungu ulikuwa uko katikati yetu, basi tukafanikiwa kuweza kupita kwenye hiyo changamoto.
Mm. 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 Okay.
Gari likasimama, tukaanza kufungua zile tairi, tukazitoa kabisa kwa sababu lilikuwa limekatika.
Mm. Yeah.
Basi baada ya hapo tulivyoitoa na muda unazidi kwenda, yani safari tu ya kutoka hapo imeshakuwa karibia safari ya siku, ni safari ya siku nzima, kwa sababu mpaka mida hiyo ilikuwa ni mida ya jioni, hata Singida hatujafika, kutokea tu Babati huko mpaka kufika Singida changamoto zilikuwa ni nyingi ambazo tumezipitia.
Mm. Oh. Okay. Sawa.
Baada ya hapo sasa tukawa tumefika sehemu moja tena panaitwa Njia Panda, ambapo ndo kwenye minara ya posta, ndo kilomita chache ili ufike Singida mjini.
Mm. Yeah.
Kuna kama kilomita 7 hivi au 8 ufike mjini.
Okay.
Na pale kuna dauni kali sana sana, kuna mteremko mkali sana ambao uko pale.
Yeah. Ndio.
Sasa na wakati huo barabara ndo zilikuwa bado zinatengenezwa.
Mm.
Sasa kilichotokea, hiyo ndo ilikuwa ajali kubwa sana ambayo ingeweza kunimaliza maisha yangu, kwa sababu wakati tunaanza kushuka pale ni dauni kali, waga wote wanashuka kwa mwendo mdogo mdogo.
Yeah. Okay. Mm. Mm.
Sasa akawa anajaribu kupiga zile stop engine kuipunguzia spidi gari.
Yeah. Okay.
Kwa wakati anabonyeza ile button ya stop engine ili gari ishuke kwa mwendo wa taratibu, na wakati mwingi nilikuwa na mimi nilikuwa tena kwa wakati huo tena nikawa mimi nilikuwa nimelala kule nyuma kwenye siti ya nyuma ile kwenye ile kitanda.
Mm. Mm. Okay, okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo wakati gari inashuka, wakati inashuka down ile,
Yeah. Mm.
nikajikuta wakati anabonyeza ile button ya stop engine, kumbe zile waya ambazo kwa zimewekwa kwenye ile stop engine ni waya zilikuwa zina uwezo mdogo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo zikawa zinachemka mpaka zikawaka. Kwa hiyo baada ya kuwa zimewaka, moto kalipuka kwenye kibini pale mbele kwenye ile gari.
Ndio. Okay.
Moto kalipuka sasa.
Mm.
Ulipolipuka moto kawaka, alafu pakawa na giza nene, alafu stop engine ikaacha kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo gari ikawa inashuka kwa spidi sio ya kawaida. Kwa hiyo kilichotokea hapo,
Ah, okay. Mm.
yule mzee naye alikuwa ni mzee wa ajabu. Kwa sababu huyo mzee ambaye tulikuwa tumembebea mzigo kwenye ile ajali aliruka, yani utafikiri kijana, yani na watu wote waga anawapita.
Mzee? Yeah. Ndio. Ah, okay.
Kwa akawa ameruka yule mzee tena, akawa wameruka na wale tena wale matingo wawili wakawa tena wameruka kwenye gari.
Ndio. Yeah.
Na mimi sasa saa hiyo wakati wakapiga tena kelele nyingine.
Mm.
Walivyopiga kelele mimi nikawa yani sielewi kinachoendelea.
Yeah.
Sasa kilichotokea hapo mimi nikawa nimeshtuka.
Mm. Mm.
Sasa wakati nimeshtuka nikawa naona giza nene, mimi nikajua gari ile imepaki, kumbe gari bwana inashuka.
Mm. Ah, okay.
Sasa kilichotokea wakati gari inashuka, mimi niliposhuka tu pale
Yeah.
nikaona nikajua tu labda gari limepaki limesimama.
Ndio.
Nikatoka kule kwenye kitanda,
Mm.
nikashika zile bomba ili nishuke, maana mlango wenyewe ulikuwa uko wazi na gari inazidi kushuka kwenye down, lakini mimi sijui kama gari inatembea.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo niliposhika ule mlango hivi nikataka kujiachia, lakini moyo ukasita.
Mm. Yeah.
Sikujiachia tu kwa ile hali ya kawaida.
Okay.
Nikawa nimeshika hivi, nikawa nimeshika mlangoni na kuna chuma nilikuwa nimelishika ili nishuke.
Mm. Mm.
Wakati sasa nashusha hivi mguu, yani nikajiona kama navutwa.
Yeah.
Nikawa nimevutwa kwenye nani, nikawa nataka kuvutwa kwa sababu si unajua kitu kikiwa kwenye motion afu ukishuka hautasimamia hapo hapo, lazima kama vile naona nani.
Ah, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilipo kama natembea hivi.
Kama unatembea fulani. Mm.
Sasa na mimi nikawa nimevutwa hivi.
Mm.
Wakati nimevutwa, maana nilishuka nikiwa kiubavu hivi.
Yeah.
Yaani kuna kitu kikaniambia fanya kama unarudi hivi nyuma.
Yeah.
Niliporudi hivi nyuma, ile tela ile, yani ilipita maeneo ya hapa karibia na kifuani.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Basi baada ya hapo, nikaona hii imeshakuwa changamoto kubwa.
Mm. Mm.
Kilichotokea pale
Ndio.
nikashuka salama, lile gari likaendelea kwenda hivyo, lakini bahati nzuri Mungu akasaidia, akapambana nalo likaweza kusimama.
Mm. Mm. Ndio.
Lilipoweza kusimama,
Mm.
mimi niliposimama pale, mimi nilichokifanya nikachukua kibegi changu cha nguo kwenye gari, nikamwambia aisee, tutakutania mjini kesho, maeneo ya Namfua pale ndo kuna gereji ya magari, tutaonana hapo tuendelee na safari.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa nimekata nao mahusiano wale jamaa, sijui walienda wapi, sikuwahi kuonana nao tena.
Ndio.
Kwa hiyo ndo safari ya maisha ikawa imeishia hapo, hiyo ya kwanza sasa.
Sawa.
Kwa sababu lengo la ushuhuda huu nataka nieleze mambo makuu ambayo Mungu pia aliyatenda, na nitaendelea kukueleza vingi ambavyo nimeviishi kwenye maisha yangu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo kilichotokea baada ya kuachana na wale
Mm.
watu, mimi pale nikabidi sasa, kwa usiku huo niliomba lift kwa sababu magari yalikuwa yanashuka mengi, na walipokuwa wametuona tumepata breakdown pale,
Mm. Ndio.
wakanipa lifti mpaka kufika mjini.
Mm.
Kwa hiyo nikafika mjini, nikaenda mpaka nyumbani.
Ndio.
Nilipofika nyumbani basi nikaachana nao, sikutaka kuwatafuta.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea na maisha mengine ya kawaida kabisa.
Okay.
Nikawa nimeendelea na maisha mengine ya kawaida na nikaendelea na mapambano mengineyo.
Mm.
Baada ya kufika mkoa wa Singida kutoka kule ambapo tulikuwa tumetoka Arusha na hiyo gari ambayo tulisafiri nayo na changamoto na majanga mengi yaliyotukuta pale njiani, lakini tulipofika Singida, baada ya kufika Singida
Mm. Ndio. Mm.
tukawa tumeachana nao na mimi nikaenda nyumbani na kuanza prosesi zingine za maisha ya kawaida.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo maisha mengine yaliyoendelea nilipita kwenye nikaendelea na kazi zangu pale mjini Singida, nikaendelea kufanya kazi ambayo nimeshaizoea ya magari na nini.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo Baada ya kuishi pale nyumbani nikaanza maisha mengine tena mapya.
Mm.
Sasa kuna kipindi ilifika, nafikiri ilikuwa kwenye mwaka 2009, kulikuwa kuna mdogo wangu alikuwa na graduate, alikuwa anamaliza shule.
Yeah. Mm. Ndio.
Sasa yule mdogo wangu wakati amekaribia kugraduate,
Mm. Mm.
baba yetu akawa ameongea na baadhi ya ndugu kuwajulisha kwamba mdogo wetu anahitimu masomo yake, kwa hivyo mtu atakayejisikia kuja kwenye tarehe hiyo basi anaweza akafika.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa kilichokuja kutokea wakati mdogo wangu huyu anakaribia
Mm. Kuhitimu.
kumaliza masomo yake, watu mbalimbali wakawa wamejiandaa.
Mm. Mm.
Kuna dada yangu ambaye ni mtoto wa baba mkubwa ambaye anaishi Mererani, na ndiko ambapo tukio lilipoenda kutokea la kutolewa kafara, ilikuwa ni Arusha, Mererani.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm.
Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya kupewa taarifa yule dada yangu, kwa sababu baba yetu mkubwa aliishi maisha ya nani, alichukuliwa kwenye kipindi kile cha manamba, utumwa wa manamba ule.
Mm. Yeah. Ah, okay, ndio.
Alichukuliwa kwenye kipindi cha utumwa wa manamba.
Mm.
Kwa hiyo aliondoka miaka mingi na hakuwahi kurudi tena huku kwenye asili ya kwetu ambapo ni Singida.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna watoto ambao aliwazaa wote huko huko.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wakawa wanajua wana baba zao, wana baba yao mdogo ambao yupo, kwa sababu baba alikuwa amebaki peke yake katika familia yao, walikuwa wamebaki wawili, alibaki baba mkubwa huyo pamoja na baba yangu mzazi ambaye yeye kwa upande wa kuzaliwa alikuwa ni mtoto wa mwisho.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo alipowapa taarifa wale watoto wa baba mdogo, kwa sababu mawasiliano yalikuwepo, akampigia simu akamjulisha hilo tukio.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na sisi tulikuwa hatujui background ya maisha yao kule wanaishije na nini, lakini yule dada akawa amesema basi baba, mimi nitakuja wakati huo ukifika mnijulishe na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa akawa amekuja wakati wa graduation ya mdogo wangu.
Ndio.
Alipokuja kuna zawadi ambazo alikuwa amenipa.
Mhm. Ndio.
Alinipa, nakumbuka, alinipa t-shirt nyekundu na jinsi fulani hivyo za wana Apollo, watu ambao wako Mererani wanazielewa, kuna jinsi fulani zinakuwa zimebana sana chini.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo na mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kutumia madawa ya kulevya, bangi, sigara na vitu kama hivyo, nikawa ndo miondoko na ndo ujana chipukizi, ndo ujana chipukizi bado.
Mm. Ndio. Okay.
Sasa kilichotokea,
Mm.
aliponipa zile nguo zilikuwa zina uvuvio fulani, nikaanza kujikuta yani ninapata hamu sana ya kwenda Mererani kuchimba madini, kwa sababu ndipo alipokuwa anaishi kule Mererani.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Sasa nikaanza kujikuta ninapata hamu ya kwenda kuchimba madini.
Ndio.
Sasa nikawaaga pale, nikawa nimekaa. Alivyomaliza graduation ya yule mdogo wangu akaondoka, mimi nikapata gari fulani hivi kwa kuna fuso fulani pia nikawa tingo kwenye hiyo fuso ya bwana mmoja anaitwa Idi Amini, yuko pale Singida, kuna maeneo fulani pale Singida,
Ndio. Yeah. Mm. Okay.
ndo alikuwa kuna kazi ikawa nimepata sasa. Wakati natamani kwenda sana Mererani, nikaja nikapata kazi nyingine sasa, kwa huyo bwana Muhindi, ni Msomali mmoja alikuwa anaitwa Idi Amini, alikuwa ana fuso.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo akanipa kazi ya kuwa nani utingo kwenye ile gari. Ilikuwa inaendaga minadani sana, tulikuwa tunazunguka minada ya Singida vijijini huko, tulikuwa tunaenda minadani.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeanza kufanya kazi na hiyo gari, tukawa tunaenda minadani.
Mm. Okay.
Tukawa tumeenda, nakumbuka kuna trip moja tulienda naye, ilikuwa amekodiwa kwenda kubeba mahindi na hiyo fuso.
Mm. Ndio.
Kwa naye alikuwa anapenda sana kula mirungi yule Msomali.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tumekaa kwenye gari ile tunaenda, wakati tunarudi sasa akaanza kula mrungi sasa kwenye gari yule nani Msomali.
Msomali, okay.
Sasa kile kilevi kinaitwa handas, kile kilevi cha mrungi kinaitwa handas. Yani mtu anakuwa unakuwa jasiri sana. Mtu anapotumia mirungi anakuwa anaona yani kwamba yeye ni kila kitu.
Yeah. Okay, sawa.
Yani anakuwa na ujasiri, unakuwa una ujasiri fulani, yani hauogopi kitu chochote.
Kinamuongezea ujasiri. Mm.
Sasa wakati anakula mirungi kichwa kimeshapata hiyo stimu inaitwa handas.
Mm.
Baadaye akawa amewasha sigara.
Mm.
Alikuwa ameshikilia simu mkononi.
Mhm.
Amewasha sigara. Alipomaliza kuwasha sigara, badala ya huku ameshikilia simu mkononi, badala ya kutupa kiberiti, kuweka kiberiti kwenye dashboard, yeye akajua ile njiti ya sigara aliyowashia ndo anaitupa nje, akairusha simu nje.
Mm. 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 Ah, okay. Yeah.
Akarusha ile njiti nje, ile njiti ya kiberiti, nani ile simu, badala ya kutupa njiti ya kiberiti iliyowashiwa.
Ndio.
Sasa mimi nikawa nashangaa, tukaenda mbele, ndo baadaye anakumbuka na akashangaa, tukasimama.
Mm.
Tuliposimama mazingira yale ni vijijini sana huko, na kuna wanyama, na hicho hicho kipindi wanyama wengi walikuwa wanakula watu.
Mm. Ndio.
Sasa wakati tumeshuka, maana gari ilikuwa imetembea umbali mrefu, afu tulikuwa tuko porini kiasi kwamba yani mahali alipoenda kusimamia yani kuna distance kubwa, afu ilikuwa ni porini.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu kumbuka kwamba nyumba za vijijini nyingi huwa
Mm.
hazina taa za karibu karibu.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa kuna changamoto kubwa ambayo kuitafuta simu.
Mm.
Sasa wakati tunarudi, wakati tunaisaka ile simu sasa, tukawa tumeshuka na tochi ya kawaida ambayo tunatumia kwenye gari.
Mm.
Yaani tumeenda, tumeenda, wakati tunamulika tochi hivi kule maporini, yani tukaona yani ule mwanga wetu wakati unamulika, tuna ule mwanga wa tochi wakati unamulika hivi, ikagongana na macho ya mnyama.
Yeah. Yeah.
Sijui ni alikuwa ni, nahisi kama ilikuwa ni simba, kwa sababu tulisikia tu ule mungurumo wakati tuko pale porini pale, wakati ile mwanga wa tochi, maana macho ya mnyama huwa yakigongana hivi anakuwa kama mwanga mkali sana.
Okay. Yeah. Okay, usiku.
Ule usiku, maana ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo tukarudi spidi kwenye gari, tukapanda, kwa sababu gari ilikuwa iko silencer, akapandisha vioo, tukaendelea na safari, kwa sababu kwa kuna wanyama maeneo yale, wanyama wa hatari.
Mm. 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 Okay.
Basi baada ya hapo tukaendelea kupambana.
Mm. Ndio.
Sasa tumeendelea kupambana na ile gari.
Mm.
Baadaye nimefanya kazi hiyo, lakini bado mimi kama nilivyoeleza huko mwanzo, nilikuwa natamani sana kupata mafanikio mane kwa muda mfupi sana.
Mm. Fedha, mali. Ndio.
Ndicho ilichukua kiu yangu kubwa na shauku yangu kubwa kupata pesa kwa njia ya haraka nikiwa kijana mdogo, na nikitazama watu ambao wanafanikiwa katika umri mdogo, nikajua labda ni bidii sana za kupambana.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini kumbe kila mtu ana njia zake za kuweza kupata mali kwa wakati ambao anaona unastahili kwake.
Ndio. Ndio, ndio.
Basi nimefanya kazi hiyo, kwa hiyo tukawa tunabeba mara tunabeba abiria nani, tunabeba watu kupeleka kwenye minada na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumeenda mnada fulani wanapaita Igilansoni kule Singida.
Mm. Mm. Okay.
Kuna madaraja fulani hivi, kuna daraja fulani hivi. Sasa na hiyo gari tulikuwa tumeipeleka bodi ikaenda kutengenezwa, zile mbao zilikuwa zimechoka za kwenye chassis.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa tumetengeneza ile gari, tumeenda tukaishusha ikatengenezewa mbao zingine nzuri, tukawa tumekaza sasa ile nani, tukawa tumekaza zile nati, tukaanza.
Mm. Ndio.
Ndio tulikuwa trip ya kwanza sisi kwenda, wakati tumeshafanya service, wakati tulikuwa tunaendelea na kazi zingine.
Okay.
Sasa wakati huo tukawa tumebeba abiria kuwapeleka kwenye huo mnada wanapaita Igilansoni. Basi tukawa tumeondoka ile alfajiri na tajiri mwenye gari. Siku hiyo hakuenda tajiri, alimpa kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Lazaro, ni dereva ambaye huwa alikuwa anamwachia mara zingine kwenda minadani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yeye trip labda za kwenda kubeba mahindi na Na vitu vingine ndo alikuwa anapenda sana yeye kwenda, lakini kwenye wakati ambao wa kwenda kubeba abiria na kupeleka minadani alikuwa ana mtu wake ambaye ni dereva wake ambaye alikuwa anaitwa Lazaro.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Sasa tukawa tumeenda mpaka kule mnadani Gilansoni.
Mm. Mm.
Tulipofika kule mnadani tukawa tumefika, mnada ukaenda vizuri.
Mm.
Tulipomaliza, wakati tunarudi tukawa tumebeba na mahindi chini, alafu mizigo ya watu, kwa sababu kule kuna mahindi mengi.
Mm. Mm.
Ni maeneo ambao Wasukuma wengi wanaishi huko, kwa hiyo wanalima mazao.
Okay.
Kwa hiyo ile gari ikawa imebeba mzigo mkubwa sana.
Mm.
Huko imebeba ule mzigo, tukawa tumeondoka.
Mm. Okay.
Sasa kumbe wakati gari liko gereji, zile nati bolt ambazo zimeshikilia ile bodi ya Fuso zilikuwa hazijakaza vizuri, yani ilikuwa hawajazikaza kwa kuzitaiti.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo gari kila ikienda kwenye minemba ile sehemu ambazo zina mashimo mashimo, kwa sababu barabara za huko nako zina changamoto.
Ndio.
Zikawa tu wakati tumetembea na ile gari tumetembea, kuna sehemu ikawa imelala kwenye mnemba kabisa, tukazisikia zile bolt zile lile nani limejivuta, na tulikuwa tumekaribia kwenye daraja.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulipokuwa tumekaribia kwenye lile daraja,
Mm.
ilivyopiga ule mnemba akaiona kabisa, maana sisi tulikuwa kule mbele kwenye kibini kule kwa dereva, akawa ameiona, akawa ameona ile nani hiyo changamoto ambayo imetokea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi ajitahidi, kwa sababu alikuwa na uzoefu, ile gari ilikuwa inaanguka.
Ndio.
Kwa hiyo akajitahidi, kulikuwa kuna mti mkubwa sana pembeni pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akajitahidi kutoka nje ya barabara, akaufuata ule mti kwa spidi, kwa sababu gari ilikuwa imeshalala.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo akaenda akajitahidi, akaenda akaiegamisha ile gari kwenye upande wa nani, upande wa nani wa bodi, ikaenda ikawa imegamia kwenye ule mti.
Yeah. Bodi. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa ndo ikabidi tena pale zianze process za kushusha abiria nani, tukashuka wote, tukatoa mzigo, tuanze sasa kuzitaiti tena zile nani, zile bolt, zile nati za gari ili ikae vizuri.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukabidi tufanye hivyo sasa, na bodi ilikuwa imeshacheza, ikabidi kushusha mizigo yote. Kumbuka hapo nako pamesha kuwa usiku sana.
Mm.
Kwa hiyo tuliposhusha ule mzigo, kumaliza kushusha ule mzigo, kilichotokea tukafunga kamba.
Mm.
Sasa watu wakaanza kulivuta lile bodi kulirejesha likae katikati, kwa sababu lilikuwa limetoka kwenye zile reli zake.
Yeah. Okay.
Tukazirejesha kwenye reli yake, tukamaliza.
Mm.
Wakaanza kupakia mizigo, wale wabeba mizigo wakapakia mizigo, beba mizigo. Kwa hiyo ikafika usiku sana, karibia mida ya saa 6 saa 7 inaelekea.
Mm. Mm.
Tukaanza tena safari, tukarudi barabarani, tukaendelea na safari.
Okay.
Tumetembea na ile gari, kuna sehemu tukafika, yani pale kwenye dashboard pale tunaona tempo iko juu, yani iko high.
Ndio.
Tukaanza kujiuliza hii shida ni nini?
Ndio.
Tempo iko juu sana.
Mhm.
Kumbe nani, rejeta ilikuwa imetoboka pasipo sisi kujua.
Eh.
Ile rejeta imetoboka, na kule mbele ya kibini tulikopo mimi, huyo dereva na baba mmoja na mama mmoja yuko pale kwenye gari, alikuwa amekaa pale katikati na mama mmoja.
Mm. Ndio.
Sasa kilichokuja kutokea wakati tumefika nani,
Mm.
amegundua kwamba rejeta imepasuka kwa sababu ile gari ilikuwa haina tabia ya kuchemsha. Kwa hiyo maji yakawa yamemwagika yameisha.
Mm.
Alafu pale vijiji ambavyo vipo yani ilikuwa ni mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa kufanya mchakato wa kuleta maji.
Mm.
Tukataenda tukatafuta nani, kuna watu wakawa wamepita na baiskeli kwa sababu kule ni nani, tukamuomba akaenda kutufuatia maji.
Mm.
Tuliweka maji pale na ile rejeta ilikuwa imetoboka, ilikuwa imetoboka na matundu.
Okay.
Na namna ya kuyaziba yale matundu ikawa changamoto. Kwa hiyo kwa uzoefu wa magari, kama haijatoboka sana kiasi kwamba inaweza ikatembea, huwa tunaweka nani pakti za majani ya chai.
Mm. Mm. Okay.
Kwa ukishaweka kama kuna matundu yanazibwa na yale majani ya chai ukishaweka kwenye waga yana tabia ya kuvimba, kwa hiyo yanaenda yanakaa kama sponge. Kwa hiyo tukaweka majani mengi ya chai, tukaziba ziba, tukajitahidi kwa uwezo ili tusogesogee mahali penye nafuu ili tuweze kuendelea na safari.
Ah, okay. Mm. Okay.
Basi changamoto hiyo ikapita, tukamaliza hiyo changamoto, tukaendelea kwenda.
Mm.
Tumeenda, tumetembea, kuna sehemu fulani Huwa treni ndo waga treni inapita, ni njia kama barabara ambapo treni inapita.
Yeah. Mm.
Wakati tunakaribia kupanda kile kisehemu, ile gari ikapata pancha, tairi ikapasuka.
Mm. Mm.
Sasa kumbe yule mama ambao tulikuwa tumempakia kwenye ile gari, kwa wao kwa imani zao, kumbe watu wanamfahamu yule mama, huwaga ana mikosi, wanasema ana mikosi sana huyo mama, magari mengi huwaga anaachwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ana tabia ya kukomesha watu.
Mm. Ah, okay.
Yani ana mkosi, sijui ni mkosi ambao alionao.
Yeah.
Wakawa wanasema, ndo watu wakasema huyu mama ndo anasababisha haya yote.
Ah, sawa.
Wakamshusha kwenye gari pale, wakaanza kumpiga sana.
Ndio.
Kwa kumpiga na nini, watu wengine wakamtetea na nini, wakasema huyu mama minada yote huwa ndo hivi vile alivyo, ni mchawi na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Sasa mimi sikudhibitisha kwa sababu nilikuwa sielewi zaidi.
Yeah. Okay.
Sio tokeo likapita.
Mm.
Pale tulilala mpaka asubuhi kwa sababu ya hiyo changamoto, afu na ulikuwa ni changamoto zinatokea kwenye ule usiku wa manane.
Ndio. Yeah. Mm.
Basi baada ya kuwa tumemaliza hilo tukio, tuka asubuhi yake watu wengine wakabidi kutafuta usafiri kwa sababu tulikuwa tumekaribia karibia maeneo ambayo yana msaada kidogo.
Mhm. Mm.
Watu wakapanda magari, wakasema maana waga minada, mkishafika kwenye mnada mmoja mnaenda kwenye mnada mwingine.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kuna kushusha mizigo ile ya mahindi ili gari iendelee kwenda kwenye minada mingine.
Mm.
Kwa hiyo wengine wakabidi watangulie.
Okay. Mm.
Sasa nakumbuka sasa na ile gari tulikuwa tumeikaza kiasi ili kusudi tuweze kunani tuweze kufika tu mjini kwa ajili ya unani zaidi ya kulitengeneza zaidi.
Mm. Ndio. Okay. Ndio.
Basi tulipofika mjini hiyo asubuhi tulipofika mjini
Mm. Mm.
tukashusha mizigo yote, tukabidi sasa tuingie kwenye service zile za changamoto ambazo tulikuwa tunaziona na kurekebisha matatizo madogo madogo.
Mm. Ndio. Okay.
Si kwa sababu na mimi nilikuwa napenda sana nani starehe, nikawa nimeenda kunywa pombe sana ile asubuhi wakati tumefika, nikasema nimechoka, nijitoe stress.
Mm. Mm. Okay.
Nikawa nimekunywa pombe nyingi.
Yeah.
Kwa ni kipindi kile walikuwa wanauza zile pombe za kwenye paketi zile.
Vikaratasi vile. Plastiki, yani kama nylon fulani, viroba.
Zile wanaita viroba, zile pombe za viroba, kipindi hicho.
Yeah.
Nikawa nimekunywa nyingi.
Okay.
Sasa
Mm.
akanipigia yule dereva wangu ambaye natembea naye, kwa sababu mimi nilikuwa natembea kwa sababu nakuwa tingo, kwa sababu sina leseni, lakini gari najua kuendesha, manyu, auto, gari zote nilikuwa naendesha.
Mm. Ndio. Ah, sawa. Mm. Okay.
Isipokuwa tu changamoto nilikuwa sina leseni, kwa hiyo lazima niwe kama conductor, lakini uzoefu nilikuwa ni kama utingo, kwa hiyo uzoefu nilikuwa nao.
Ndio.
Akaniambia bwana, nenda kanyooshe.
Yeah.
Tulivyoshusha ule mzigo, maana naye mwenyewe alikuwa ni mlevi, akawa ameenda nyumbani.
Mm. Yeah. Mm.
Alipofika nyumbani akaniambia bwana, nenda kanani kalitoe hilo gari ulipeleke kule gereji ambapo lilikuwa tuweze kuzifanya nini
Mm. Mm. Mm.
kufanya marekebisho mengine ili wakaliseti na nini.
Okay.
Akawa amechoka, akawa ameenda nyumbani kwake kupumzika.
Mm.
Sasa mimi kilichotokea hapo
Mm.
nikaenda mpaka garage. Anajua kabisa anajua kuendesha gari vizuri, lakini kwa sababu nilikuwa nimekunywa pombe, nikalitoa pale garage mjini kati.
Mm. Mm.
Sasa nikawa naelekea kule garage ambapo lilikuwa linatengenezewa gari.
Okay.
Sasa wakati nimetoka na gari pale, nimeweka gia namba 1, nikaweka gia namba 2, gari likawa limechanganya.
Mm. Mm.
Nimebadilisha nikaweka 3, nimebadilisha nimeweka 4.
Mm. Mm.
Sasa nikawa niko spidi kwa sababu yani nilikuwa naendesha gari kwa kujiamini hiyo Fuso.
Okay.
Wakati naendesha kwa kujiamini niko spidi sana.
Mm.
Nimetembea nikafika kwenye barabara ilikuwa imekaa kama T.
Mm.
Ile barabara imekaa T, yani kule mwishoni huku ni moja, alafu inaenda zinakuwa zimeenda zimegawanyika hivi.
Okay.
Moja inaenda hivi, nyingine inakatisha.
Hakuna ya kunyooka.
Hakuna ya kunyooka.
Kwa hiyo either uende hivi au hivi.
Nilikuwa natakiwa nikatishe mkono wa kushoto kwangu ambapo ndo nilikuwa naelekea.
Yeah.
Sasa kulingana na spidi iliyokuwa nayo, afu kwa mbele kulikuwa kuna mtaro.
Okay.
Kulikuwa kuna mtaro wa maji hivi, alafu kulikuwa kuna guest, kuna lodge.
Yeah. Mm.
Kulikuwa kuna lodge maeneo yale, kulikuwa kuna lodge tu nzuri ya kisasa.
Yeah. Mm.
Okay.
Yaani ukishavuka kwenye mtaro unaenda kwenye loji.
Yeah.
Sasa nilipokuwa ile spidi, afu daraja, kuna daraja, yani pale kwenye ile T kulikuwa kuna daraja.
Mm. Mm. Okay.
Na lile daraja ni dogo tu, lilikuwa sio nene sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kupiga hesabu za haraka za kidereva nikasema nikikata kona talipiga gari mtama, nikikatisha hapa sitaweza kuvuka, kwa sababu nilikuwa natakiwa nianze kukatia mbali.
Mm. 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 Ndio.
Na mimi kulingana na nimekunywa pombe nikawa naona ni hali fulani ya kawaida.
Mm. Yeah.
Sasa nilipopiga ile hesabu nikasema hapana, kwa sababu huu mtaro uko mbele, bora nisiangushe gari ya watu, ila ipige kwenye gema lile la mtaro.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Nikajua kabisa kwa spidi niliyokuwa nayo, japo haikuwa spidi kubwa sana, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa naona kuliangusha gari itakuwa shida, bora liende likapige mtaro.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nikanyooka pale pale moja kwa moja, nikaenda tairi zile za mbele zikaingia kwenye mtaro, likapiga likakita gari chini, alikuanguka.
Okay. Mm. Aha. Mm.
Sasa baada ya hapo, na bahati nzuri hapakuwa kuna gari linalokuja upande wa barabara ile ambayo imenyooka, hapakuwa na gari yoyote ambayo ilikuwa
Yeah. Nakuja.
inakuja.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikawa ndo bahati yangu. Alafu kutoka pale distance, yani kutoka pale mpaka kwa huyo tajiri mwenye gari ni sehemu ya karibu sana.
Mm. Mm. Mm.
Na kulikuwa kuna jamaa ambaye alikuwaga anafanya kazi kwenye hiyo gari. Sasa na yeye alishushwa kwenye ile gari akawa ameshuhudia hilo tukio.
Yeah. Okay.
Aliposhuhudia lile tukio la hiyo gari nani pale kupata ajali pale, alafu dereva mwenyewe ajui, yani tajiri ajui kama dereva yule ambaye amemkabidhi gari na yeye amemkabidhi mtu mwingine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa pale changamoto ikatokea. Sasa yule jamaa akapiga simu haraka kwa yule tajiri.
Mm. Yeah.
Alipopiga simu pale kwa yule tajiri akaambiwa huyo jamaa mumbane asiondoke.
Ah, okay, sawa.
Ah,